Yes, hello my country people. This is Director J kama kawaida, ni tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything that you have been doing for us. We really don't have any negative thought kuihusu kwa sababu inakuanga ni furaha tele. Tunasema shukran sana for you being loyal, standing with us kutoka mwanzo mpaka mahali tumefika 100K and still going. Sasa tuko 102, tuna aim 200, sasa ni road to 100 to 200,000 subscribers, and I believe with you guys we're gonna reach there. So ni ndani ya nyumba leo guys, niko na a very wonderful and respectful like sijui kama sikuwa najua kama itai happen ifike hivi, but wanasemanga ni milima tu peke yake hazikutani, na pia wanasemanga ndani ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho ni impossible. So ndani ya nyumba leo niko na very wonderful client of mine. Tumekosana, tumevurugana, amenitusi. Karibu sana Bwana Ezekiel.
Asante.
Vipi, tuanze tuambie tangu imekuwa ni kama almost a week now kabla kama tujaonana.
Kweli kabisa.
Ehe. Umekuwa namna gani ndugu yangu? Maisha inakupeleka namna gani? Tuambie kiburi ilipungua kidogo, na pia ni nini exactly imekuleta huku?
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa umbali ambaye amenitoa.
Yeah. Mm-hmm.
Nilijipata kwa mikono mibaya.
Mm.
Leo hii nikiongea mbele ya Wakenya nile nasema ya kwamba tangu ile siku nimeumia na nimeumia. Maana nikisema nimeumia, nimeumia kabisa.
Mamia unamaanisha aje?
Wale hao watu sijui ni hasira gani walikuwa. Najua saa ingine mambo inafikanga mpaka unaona ni kama kila mtu ana hasira na wewe. So walinitreat vibaya pale ndani, kasema mimi ninajifanya. Ai, sikuchukuliwa kama wale watu wengine. So niliumia vibaya, haswa ile siku pingu ilinifinya vibaya, nilisikia vibaya. Yaani nilisikia vibaya, niliumia.
Pole, pole, pole ndugu yangu, lakini yeah.
Niliumia. Na kitu ya kwanza namshukuru Mungu, nimetoka ndani. Na leo nilikuwa nimefanya uamuzi wangu, ilikuwa tuseme ni jana. Ikawa nimechukua, nimesema wacha nifanye uamuzi wangu mimi mwenyewe, nikutafute mpaka mahali huko. So enda ikawa hata mimi nilikuwa nafikiria we ile maybe watu hii nimeweka ni kubwa sana. Nikafikiria ya kwamba maybe hautachukua simu yangu, lakini nilipiga yako nikapata sikupati. Na nikafanikiwa kupata namba ya mke wako, ndio nikaongea na yeye akaniambia huko vile tuliongea, na ukanidirect mpaka hapa kwako.
Yeah, nashukuru.
So nimefurahi kwa siku ya leo hapa, na Mungu alikuwa amepanga niwe leo hapa na wewe.
Amen.
Yes.
Yeah. Amen. Nashukuru sana kufika kwako hapa. Amefika guys, na tumeshukuru sana. Nafikiri tutakunywa leo, Bella atatupikia vizuri tukule. At least uadui uondoke.
Ya kweli.
Not unless utatuambia uko na haraka, lakini haraka hatutaki. Tunataka ile furaha na pia tuone maybe hii familia yako pia ndugu yangu ikirudi sambamba, mimi ndo furaha yangu.
Chakula ni vizuri kwa sababu sisi tunaishi kwa chakula, kwa sababu ya chakula ni vizuri, lakini kwa sasa hivi kwangu mimi hata si ya muhimu sana kabisa.
Yeah. Yeah.
Yale mambo ambayo ni ya muhimu ni yale ambao mimi ninataka kuyashughulikia sana, na ni yale mambo ambayo yananiumiza moyo wangu, nasikia kukerwa, nasikia kujihisi mtu ambaye amekosea watu, mtu ambaye yani nafeel vitu mingi ndani ya moyo wangu.
Okay. Bwana Ezekiel umesema mtu ambaye amekosea watu.
What do you mean by that? You mean you've come to realize that umekuwa ukifanya makosa ama hebu niambie exactly na utuambie pale ndani kumeenda namna gani?
Najua hii kitu nikikumbuka nasikia ni kama inaniumiza sana. Hii kitu inaniumiza moyo wangu kwa sababu bana niliumia sana. Mimi niliumia ya kutosha mpaka nikauliza Mungu, mimi nilitenda nini? Na Mungu, mimi nimekufanyia nini mpaka nijipate mahali kama hapa? So huko nilikaa ni kama mimi ni mnyama kwa watu. Lakini leo nataka kufahamisha Wakenya ya kwamba makosa iko kwa kila mtu, na hata nashindwa ni nini naongea kwa sababu ile unyama nimefanyiwa ni kitu ingine mbaya sana. Nimeteseka. Ile kesi ambayo nimeshtakiwa ni kesi kama ni kesi tuseme kesi tatu. Kesi tatu, moja ni ya Rosi na ingine ni ya
Acha kulia bwana.
Wacha bana, niliumia.
Acha kulia ndugu yangu. Najua unakuwa emotional mpaka pia mimi nasikia kulia.
Bana, ni kesi tatu. Alafu isitoshe akaunti zangu sahihi zimefungwa. Sina any access na ninaumia kwa sababu nimeshtakiwa na kesi tatu. Moja ni ya Rosi na ingine ni ya watoto, kujaribu kutesa watoto, na ingine ni ya hii kijana anaitwa Madi. So hizo kesi zote, kila kesi iko na bondi yake. So na hizo zote nimezishughulikia, nimeweka pesa ambayo si kidogo. Lakini leo nimekuwa mahala hapa ya kwamba mimi ninamhitaji Rosi.
Okay, acha nikuulize kidogo. Umesema umetoka na bond na pia umesema umeshtakiwa kesi tatu ambayo ni ya Zeki na nini ya Rose watoto. Ni ya Rose, sijui ya Rose ni ya kumfukuza ama nini, hujaniambia, na ya watoto, kutesa watoto wako, na ya Madi vile ulim wewe kama Ezekiel, do you believe you did a mistake? Kabla kwanza useme yale yenye makosa umewekelewa, kwa sababu umesema umepitia pale ndani. Umekaa pale ndani kwa siku ngapi?
Mimi ninasema ya kwamba hakuna kosa ndogo wala kubwa. Kosa inakuanga ni kosa. Enda ikawa kuna yule mtu ameona kosa yangu kuwa mbaya sana, na kwa moyo wake akanihukumu. Ni sawa, kuhukumu ni sawa, lakini mahali yangu imefikia, iko tumaini ya kurekebisha tena, na iko tumaini ya kurekebisha. So watu wanafikiria hii challenge maybe vile imekuja kwa ndoa yangu. Mimi nimejua mahali ambao mimi nimekosea, na kama nimejua mahali ambao nimekosea, so nisihukumiwe kwa hiyo. Naomba Mungu anirejeshe mahali nilikuwa mimi pamoja na familia yangu na watoto wangu, ili waenjoy maisha. Na ndio sababu nimekuja mahali hapa nijue jinsi naweza mpata Rosi, kwa sababu mimi najua sana sana yeye anakuja huku. Na Kama Rose anakuja hapa, mimi unaweza kuwa ngazi kwangu kumfikia. Unajua kwa sasa hivi ni ngumu yeye kuchukua simu yangu. Ile siku mimi niliongea kwamba apate ripoti kana kwamba nimeshikwa, na ni kama sijui kama alipata na hajakuja kuniona. Nimeteseka bana. Nimeteseka. Sasa ile kitu ningependa ni ile ya kwamba nimejua mahali nilikosea na nimeuliza Mungu nikiwa ndani. Nikasema Mungu, mimi ni mtumishi wako na nilikuwa nakutumikia. Na kama nimeanguka tena kuna kuamuka tena na nitafanya kazi ya Mungu. So na wahitaji watoto wangu warejee ile maisha walikuwa naye awali. Hiyo inaweza kuwa kitu ya muhimu sana, na nitahakikisha ya kwamba hata familia yangu nitafikia kila mmoja ambaye niliyomkosea, na wale wote wazazi sikuwa nawasikia wote nitawafikia, na ndugu yangu yule alikuwa ameumia, so wote nitawafikia na hii msamaha, kuambia ya kwamba Mungu ananirejesha tena kwa life yangu iwe normal. So hiyo ndio lengo langu sana. Hiyo ndio itakuwa imenisaidia ili nikaweze kuendelesha maisha yangu. Na ile haswa nilikuwa nataka muhimu, ya muhimu kabisa ni ile ya kwamba mimi nikipata njia na Rose tukubaliane naye turudiane, itakuwa ni vyema kabisa, kwa sababu mimi ninaona ile mali ambayo tulikuwa tumetafuta na Rose kwa bidii inaenda kwa mikono ingine, kwa sababu kama ile pesa nimetumia ni pesa mingi bana, ni pesa mingi, ni pesa mingi, ni pesa mingi. Sasa ile mimi naonelea ya kwamba Rose asikubali hii pesa ambayo tumetafuta kwa miaka mingi sikapotea na siku chache.
Ezekiel, acha nikuulize kwa sababu nafikiri si mimi peke yake nitakuwa nimeona machozi yako mara ya kwanza na kidogo ukaongea ukafanya vitendo tofauti na vile mwenyewe umesema. Siku nyingine ulisema unataka kuongea na Rose, kidogo kidogo Daniela kukuja, faith yako ikakuwa chini. How sure unaekea Wakenya hapa pia mimi kwamba this time round una regret zile vitu zenye umekuwa ukifanya? Kwa sababu up to today hatujui, haujatuambia ama hatujajua kama bado mko na Daniela, hatujajua kama uliamua aje kilife, watoto wamekuwa shule hujataka kuwajulia, tulienda mpaka Kisii ukasema utakuja pale kwa ndugu yako. All of those mistakes can't be solved na siku moja, ndugu yangu. So how sure are you ama what are you offering? Unatuonesha kabisa kwamba you are ready to change and this is the line yenye unataka kutumia.
Unajua saa ingine ninashindwa vile naweza ongea.
Ongea tu ndugu yangu, tunakusikiza sisi.
Ile kitu mimi ninasema ya kwamba mahali imefika, hata mimi nimefeel. Mahali imefika ni serious. Na mahali imefika nimeona mbele. Na mahali imefika nimeona danger. So kabla hiyo haijanifikia mimi, ninataka kutafuta amani na watu, kutafuta amani na Wakenya, kwa sababu mimi naishi na Wakenya na mimi ni Mkenya. So kama naishi na Wakenya na mimi ni Mkenya, nisipo kuwa pamoja na Wakenya wenzangu, basi itakuwa mimi ni kama naangamia. Ile kitu mimi nimejionea na macho yangu imekuwa enough kwa maisha yangu.
Na sitafikiria kitu ingine kumfanyia Rose vibaya. Ni ile ya kwamba mimi nita maintain ile upendo wangu na Rose ya zamani. So hii haina tauti yeyote. Na mimi nikiongea na Rose, kama atakubali kurudi itakuwa ni sawa, lakini kama hatakubali kurudi, basi asiache hii mali iende.
Okay, mali inaenda aje?
Mimi
Mali inaenda aje?
sasa, unajua kesi ni kitu inapoteza pesa, mambo ni mingi. Hii kesi yote kitambo ya yule kijana inisukume, ya watoto inisukume.
Oh, zote ziko tu hanging kotini, ziko kotini.
Yeah. Yes.
Oh, so si ati hiyo maneno imeisha vile umetoka.
No, no, no.
Oh.
Zote ziko kotini.
Nimesikia mahali kuna mahali ulikuwa umesema account zimefungwa ama something of sort. Sijakuelewa vizuri. Hebu tufafanulie kidogo.
Yeah, hiyo ni kwa sababu ya watoto. So mpaka nithibitisha hao watoto watakuwa namna gani.
Oh. Oh, ni board ya watoto, child nini? Tango child department.
Yeah, so mpaka watoto wapate haki yao ya vita, mpaka hao watoto wapate haki yao.
Fida, Fida.
So na mimi ile kitu nasema, kama Rose yuko hai na mimi niko hai, tukuje pamoja, tengeneze uhusiano ile yetu ilikuwa ya kitambo na ile upendo.
Na Rose akikwambia asha move on, maybe ameanza life yake.
Mimi ile kitu ningemwambia ni ile ya kwamba instead hii pesa iende ipotee tu hivyo, ili hata mimi ikitoka kwa mikono yangu achukue yote, mimi ninaweza bana,
Usilie ndugu yangu. The moment unalia,
acha nikwambie, inaweza kuwa ni ile ya kwamba achukue, hata naweza hand over hiyo mali yake yote, hizo akaunti zote ni hand over kwake, bora hiyo pesa hata kama itanisaidia mimi, yeye itamsaidia pamoja na watoto, maana najua ikiwa kwa mikono yake hata watoto wataifikia. So hiyo ndio kitu itakuwa ya muhimu kabisa. So hiyo naamua ni hand over kwake kila kitu. So hiyo itakuwa ni vizuri, hata kama atakataa, hiyo mimi nita hand over kwake.
so kwa saizi wewe ulikuwa unataka nini?
Mimi nilikuwa nataka kama naweza mpata Rose au kama unaweza muongelesha ili tukaweze kukutana pamoja na yeye, tukae chini tuongee na tuweke mikakati jinsi kama tutarudiana au kama hatakataa, mimi na decide instead kufanya kesi, nita hand over mali ile pesa yote niko naye ni hand over kwake, iende wasaidie pamoja na watoto. Mimi nitakubali kukaa tu hivyo, hiyo itakuwa iko sawa kwangu.
Ukimpigia na simu yako achukue.
Nampigia achukue. Achukue. Na request kama unaweza mpigia usikie kama anaweza chukua simu yako.
Bella. Hidi ni simu yangu.
Nimeteseka baba.
I'm sorry bro. I'm sorry. Cha muhimu ni wewe mwenyewe kujirealize, kujua Rose ni nani kwako. Nilikwambia uende east or west, home is the best and home, your home ni Rose. Line yake iko busy kama anaongea na mtu. Line iko busy. Si tungoje kidogo. Pole sana ndugu yangu, pole sana, pole sana kabisa. Hiyo pale ndani kulikuwa aje? How was the experience pale ndani? What do Ulilearn nini ya labda pale kabla wale, acha kulia ndugu yangu bwana.
Pia bana. Ile kitu
Machozi inaanguka mpaka kwa nguo bwana, si mzuri ndugu yangu.
Ile kitu mimi nasema kwa Wakenya wote ni dunia, ukiwa mwanaume, ukiwa unaitanishwa wewe ni mwanaume wa boma yako, ni lazima usikize chenye familia yako inasema na mwelewane kwa nyumba. Hiyo ndio inaweza kuwa kitu ya muhimu.
Okay.
Ukiwa mwanaume hujakamilika kama hujakuwa pamoja na familia yako, bibi yako na watoto wako.
Kweli.
So utakamilika kuitwa mwanaume saa ile uko na watoto wako na mke wako. Hii maisha ingine yote ni ya ulimwengu, na ikiingia kwa ulimwengu wewe umepotea. So utakosa marafiki. Vile nimeanza kukosa marafiki, nimeanza kupoteza marafiki wangu ambao walikuwa wananitembelea. Nikaona ya kwamba ile kitu niko naye pesa ndio inaweza nisaidia, lakini nimeona ya kwamba pesa si kitu. Ile kitu ya muhimu kabisa ni kuweka uhusiano na watu. Ni ili ukose pesa uwe na uhusiano na watu. Sasa ile mimi ninaweza ambia Wakenya ni ile ya kwamba ili ufe na shida ikiwa umeshikilia familia yako. Hiyo ndio itakuwa kitu ya muhimu. Na kama Mungu atakuwa amekubariki na kila kitu uko naye, heshimu mke wako. Nimetambua ya kwamba ukimheshimu mke wako, the same vile vile hata umemheshimu mama yako. So ukiona mke wako, umeona mama yako. So kwa hivyo mimi naambia Wakenya pole, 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 pole. Na kama mke wangu Rose tutakubaliana kurudiana na yeye, nitakuwa na mheshimu kabisa kwa jambo lolote ila atakalolitenda, nitalichukulia kimaanani sana kulitatua kabla halijafika mahali. So nikimheshimu Rose, hata nimheshimu mama.
Ndio huyo. Hello, Rose.
Eh, na niko kwa makelele, ngoja.
Eh?
Niko kwa makelele.
Ah, haina shida, wacha tu nikuongeleshe kidogo. Nakwambia pole kwa kukusumbua, niko na Ezekiel amekuja huku kwangu.
Eh. Ndio, si nilikwambia story yake wachane na hata mimi nimechoka.
Okay, nakuelezea, sikiza kwanza.
Eh?
Najua, sikia.
Sasa okay, basi unipigie baadaye basi.
Eh?
Unipigie kidogo, ngoja kidogo, unipigie after 5 minutes ama
5 minutes.
2 minutes. Wote nivuke barabara.
Okay.
Unajua siku hizi hata gari alichukua hiki kimtu hata sitaki kuongea nacho.
We vuka barabara basi nikupigie.
Sawa.
Tafadhali. Tutumpe dakika kidogo.
So nilikuwa namalizia ya kwamba
Tusikie. Yeah.
hata ikawa watu wengi wameniona vibaya na kunihukumu, ni sawa kwa kunihukumu kwao,
Yeah.
lakini ujue tu hivi, mimi niko na kosa kama hii leo, na ujue na mwingine ako na kosa lake.
Yeah.
So usinihukumu na kosa ya leo, ujue kesho naweza kuwa namna gani. Maybe kosa imekuja ndio nikae thabiti, ndio nikae imara na familia yangu. Maybe kosa imekuja, maybe na mimi nikae mkamilifu kwa kufikia wengine kuambia hii jambo. So mimi ile kitu naweza ambia Wakenya, hata kama walikuwa wamenihukumu, kitu ya kwanza mimi nawaomba msamaha. Mimi ni binadamu kama yule mwingine, mimi ni binadamu kama wao ambao wanaingia kwa majaribu Na kwa sababu ni siku ni sijawahi kosana na Rosie tena. So nimejua mambo mingi na nimejifunza enough.
Okay.
Hello.
Angalia.
Hala, Habari yako?
Hello.
Habari,
Habari gani?
naendelea Rose?
Tunaongea na nani kwanza? Ha?
Ni Ezekiel.
Kwani sauti imebadilika? Eh?
Sasa mimi nilikuwa nakwambia,
Eh.
ulisikia nilishikwa.
Eh?
Ulisikia nilishikwa nikawekwa ndani.
Nani alikushika?
Si unajua ulikuwa umenistaki.
Ah, mimi niliweka tu niliripoti tu nikapewa ombi kwa sababu sasa hiyo kunithreat, unakumbuka tulinivunjia simu? Eh, niambie haraka haraka, tuko kwa barabara.
Sasa kitu nilikuwa nakwambia, mimi nimetoka ndani.
Eh. Ah, askari wenyewe. Haya, niambie haraka haraka.
Haya, nilikuwa nakwambia kwamba
Kwani unalia?
niko sawa. Mimi nilikuwa nakwambia kwamba
Eh.
nilikuwa nataka tukutane.
Eh?
Nilikuwa nataka tukutane na wewe.
Alafu
Leo nimekuja kwa Director J.
eh.
So nilikuwa namwambia kwa sababu nimepiga jana simu siku mzima sijaushiki simu yangu.
Eh. Hata ni heshima tu ya Director J.
Kwanza mimi nakuomba msamaha.
Umenikosea pale.
Ya, mimi ndio ninajua mahali nimekosea.
Okay. Sawa.
So nakuomba msamaha unisamee. Kama tunaweza patana na wewe,
Eh.
tukae chini ndio tuone kama tunaweza suluhisha hii maneno mahali imefika. Instead hii mali yetu tulitafuta na wewe ipotee. Mimi hata naweza ihand over kwako upaki naye na watoto. Mimi hata nikikaa life yeyote itakuwa ni sawa, kwa sababu mimi na regret kuwakosea sana.
Sasa wewe mtu kigeugeu, nani anaweza akakuamini? Eh?
Rosie, mahali imefika. Unajua vile nimeteseka nikiwa ndani.
Wewe unaweza ukateseka wewe.
Rosie, mimi ninakwambia hivi.
Wewe si unaweza ukasimamisha dunia yote hata mpaka masaa ikose kuendelea wewe.
Mimi nakwambia hivi. Ukumbuke mahali tumetoka na wewe. Na kama hii ni kosa imenipata ya kwanza,
Sasa mimi nakumbuka nini?
mimi
Kama naweza nikaenda kuhangaika na watoto, hakuna kitu mimi naweza kumbuka. Okay, in short niko kwa barabara na mimi sina ubaya, mimi nilikusamea kitambo. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna shida ingine hapo.
Basi mimi naomba
Eh.
tukutane ndio tukaweze kuongea mambo mawili matatu, hata kama roho yako ni mzito kwangu, ndio mimi nilikukosea, lakini kukaa chini kuongea, tunaweza ongea maneno mawili matatu, tuone mahali tunaweza fikiana tu, kwa sababu unaona ile kijana mwingine naye amenisukuma ndani, iko kesi, iko hii, iko ya watoto. Sasa wewe unataka hiyo mali, ngoja.
Sasa wacha nikuulize, nataka tu nikuulize swali moja. Unaona kama ulifanyia Amani kitu, ulikuwa ni wapi huko ulikuwa unamgonga? Ndio unaona hata una roho ya utu kabisa. Eh?
Mimi
Ulikuwa unataka kuharibu mtoto wa wenyewe jameni.
okay, mimi nilikosea huyo kijana na mimi naomba
Huyo lazima ulipe kila kitu. Lazima ulipe laptop yake, lazima ulipe gharama zote za hospitali. Kwa sababu hiyo ni makosa kubwa sana. Kama kuna kitu iliniuma ni ya huyo mtoto.
Mimi
Ingekuwa ana ingekuwa huyo mtoto wangu iliniuma sana. Hiyo siku unagonga mtoto wa wenyewe. Ai.
Sasa maana nimejua mahali nilikosea. Hiyo kijana mimi nitamtafuta, ninunue kila kitu yake ambayo iliharibika, na mimi nitaona vile nitamsukuma kwa life yake kidogo. Sasa Rose, imagine sasa wewe hii pesa yote unaona ikipotelea. Si ni heri ni hand over hata kwa watoto ikuje kusaidia watoto. Instead sasa tuwe, mimi nimelia rahisi.
Sasa inapotelea wapi?
Ngoja, mimi nimelia rahisi, nimefanya makosa.
Inapotelea wapi?
Na nimefanya makosa. Na mimi niko ready ku hand over hata mali yangu kwa watoto. Iwasaidie, iwasomeze mpaka wamalize shule. Hiyo inaweza kuwa kitu ya muhimu kwangu.
Sawa. Mimi ile kitu najua vile nimelelewa, nanipata.
So mimi nakushikia.
Ile kitu najua, mimi sikataangi mwito, lakini naweza kataa ile kitu yenye naitiwa. Kuitika ni sawa sababu ya heshima ya Director J, lakini chenye naitiwa naweza kataa, lakini mwito siwezi nikakataa mwito. Lakini chenye naitiwa naweza nikakataa.
Sasa mimi nakuomba ukuje tukae chini, hata kama unajua mimi naongea mambo mabaya vile nilikuwa naongea, mimi kuna mambo ile ambao mimi nimejifunza. Tukae chini, tukae chini.
Ni wewe ama ni mwingine?
Mimi Rose nakuambia, mimi Rose nakuambia hivi.
Huwezi kuongea hivyo.
Tutafunga safari mimi na wewe, tuende niombe wazazi wangu msamaha, niombe mandugu zangu msamaha, tuende kwenu niombe msamaha, ndio ujue ya kwamba mimi mahali imefika kutoka ndani ya roho yangu. Mimi nimeona nikiendelea tu hivi, mimi maisha yangu haitakuwa tena.
Sawa sawa, basi nimesikia.
Haya, asante, nimeshukuru.
Amekata simu. Amekata simu. Ni sawa, Ezekiel. At least ile kitu ulikuwa unataka umeipata, si ndio? Nikiwa moto simu. Kitu cha maana ni nitakwambia, don't give up. If you're ready now to forget about nini, no, to ask for forgiveness, be serious, be sure na kila kitu utafanya, and God will be there for you.
Mimi kitu ningekwambia kwanza, kwa sababu niko hapa kwako.
Yeah. Yeah.
Ningeomba, maana nilikukosea kwa wakati nilikushika shati na nikawa
Hiyo ni mimi nilisahau kitambo ba Ezekiel. Mimi nilikuwa job.
ni mbele ya mke wako. Sijui yeye amenipeleka, maana yeye ni mwanamke kama yule bibi yangu Rose. Mimi nilikuwa naomba ni ombe Vera msamaha na yeye aongee jambo mbele ya Wakenya, maana ninajihisi kuwakosea sana. Yeah.
So unajua alikuwa hajajimake up kwa nyumba. Utaingia kwa kamera ukiwa hivyo.
Okay.
Mimi nitaongea tu nikiwa.
Okay.
So mimi ile kitu ningesema ya kwamba Director J na mke wako niliwakosea heshima sana, na maana shetani alikuwa ameingilia maisha yangu, ameniteka nyara, kuharibu familia yangu, kuachanisha watoto wangu hivyo. Mimi ile kitu ningesema ya kwamba sikuwa najua ya kwamba nyinyi mtakuwa watu wa msaada kwangu, maana ile wakati shetani alikuwa ananionyesha nyinyi kuwa watu wabaya sana, lakini ilikuwa ni reality ya kwamba mimi nilikuwa nje ya ndoa, maana mwanzo wa hiyo jambo ilikuwa hapo, na ikawa nimeona vibaya sana, na mtu akishikwa na makosa huwa anajidefend ndio isionekane kana kwamba ana makosa. Lakini kwa kuambia Wakenya ukweli kabisa, nilikuwa na makosa. Na ile mara ya kwanza yenyewe tulikuwa tumeongea na huyo msichana kwa simu vile ulisoma, Sasa mimi nilikuwa nakuwekelea makosa bure. So Bella, mimi nasema kwamba unisamee mbele ya mume wako na mbele ya mke wako Jay. Nyinyi nyote vile nimekuja hapa kwa nyumba yenu, nataka kuanzia msamaha hapa kwanza kabla hatujafika kwa Rose. Naanzia msamaha hapa kwa sababu wewe ulikuwa mwanzilishi kwetu kutuochi mimi na mke wangu, ikawa nimekuwa wa kwanza kupatikana na makosa, na kwa sababu nilikuwa nimekubeba vibaya, ikawa nataka kukuumiza.
Kweli. Yeah.
So naomba kwanza unisamee kutoka kwa moyo wako, wewe na familia yako. Ndio sasa mambo ingine hata nikianzisha process, ukiwa uko free na mimi na mke wako mko free, so naona kila kitu Mungu atafungua njia yangu. So nashukuru.
Labda ongea.
Mi Ezekiel, mimi sina shida na wewe. Though umetufundisha sana, lakini ni naelewa, tunaelewa. Mimi kivyangu mimi sina shida, sina any grudge na wewe, mimi nimekusamehea. Personally nimekusamehea kabisa.
Ezekiel, mi kitu cha kwanza.
Sasa kitu ile ingine ningesema utanifanyia favor ni ile ya kwamba kwa sababu nataka Wakenya ile promise ambayo mimi ninaitoa kutoka kwa moyo wangu waone mimi nikiifanya, na nataka waione through video, waone ya kwamba mimi nimetii na nimewaheshimu. Kwa sababu ya kuwaheshimu Wakenya wote, lazima nichukue hatua ya kwamba kwa wale watu wote ambao niliwakechelia, ambao niliwaongelesha vibaya, ningekuomba wewe utembee pamoja na mimi kuwafikia wote ili nikaweze kuwaomba msamaha. Na kwa sababu mimi ninajua sijui Bishop yule Bishop Ngara tunaweza mpata aje, ako kwao huko Mombasa. Sijui vile tutampata kwa sababu ako na shughuli ako naye, maana kwao ni huko Mombasa. Naye ni kumuita ni challenge kwa sababu kwa sasa hivi hakuji. Sasa wewe hapo ndio utasema ya kwamba tunaweza mfikia aje. Mimi naweza gharamia kila kitu. Kama ni kumngoja akuje, tunaweza mngoja. Kama ni kumtembelea huko Mombasa kwao, tunaweza mtembelea naye nikaweza kumuomba msamaha, maana alikuwa my bishop. Na nifike kwa Pastor Sami ili nikaweza kumuomba msamaha tena. After hapo sasa ndio naweza fikia familia yangu na familia ya Rose. After hapo ndio Wakenya sasa mimi na mimi nitaongea jambo la mwisho kwa Wakenya na kwa wale nitafikia kuwasauli ya kwamba ukiwa mwanaume, ukikamilika kuitwa mwanaume kwako ni sahihi uko na familia. Lakini kama uko na njia zingine za kando, basi wewe hujakamilika kuitwa mwanaume. So hiyo ni yale mimi nimejifunza na nimeona ya kwamba dunia si mchezo. Dunia ni dunia. Lakini ukiwa na familia yako hauoni kama uko na hatia yoyote, unakuanga free. Sasa imekuwa mimi ni ngumu kutembea, watu wananiona vibaya, majirani. So naomba Wakenya wanivumilie, wanisamee, wasinihukumu. Ndio nimesema mambo mingi kutoka nyuma, tena ninarudia, lakini leo nayaongea kutoka kwa moyo wangu, na wataona kila mtu nikimfikia kumwomba msamaha. After hapo mimi nitakuwa msauli wa wale nafikia, nitakuwa nimefikia na kuambia ya kwamba mwanaume huwezi itwa mwanaume kama uko pamoja na familia yako. Usitei kwa familia yako, usianze kutamba huko nje, uanze kuona ndogo ndogo, hiyo utakuwa umepotea. Nimeshukuru sana.
Asante sana Bwana Ezekiel.
Yeah.
Mi roho yangu iko sawa.
Mi niko poa na wewe. Kuna siku nishai kuchukia, kuna siku nitai kuchukia, tuko pamoja. Sawa, I respect you, you are my client.
Na naomba siku ingine, sijui kama unafanyanga live video, wakati nitakuwa nimefikia watu wote,
Oh, unataka tuingie live na wewe? Tunaweza ingia, guys.
na kama nitafikia kuongea na Wakenya, kuwaomba msamaha, wakiniona, hiyo itaweza kuwa ni vizuri.
Yeah. Sawa sawa. Okay, hiyo kitu ya kusema ni vile tu amesema hapo live, kama mtaweza taka siku moja ni sawa, you'll suggest, I'll do it, we will do it. So we thank you for your support and love. One Kenya, one love.